Bana, unakumbuka kuna kipindi ambacho familia ya Diamond Platnumz wazi kabisa ilimkataa Mzee Abdul na kusema kwamba huyu sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kiukweli taarifa hizi zilikuwa ni taarifa ngeni kwa Watanzania na tulishtushwa kwamba huyu Mzee Abdul si baba mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini leo hii Mzee Abdul licha ya kutokuwa baba halali na baba mzazi wa Diamond Platnumz, leo hii Mzee Abdul ameweza kuongea maneno mazito kabisa kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na anaongea haya kama baba mlezi wa msanii Diamond Platnumz, na anatamani kwamba Diamond achukulie maamuzi makubwa kabisa maneno haya ambayo mzee ameweza kuongea siku ya leo. Unajua, ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ilifanyika mwaka huu hapa mwezi wa 5 pale, ilikuwa tarehe 11 kama sikosei, na baadaye wakaja kutangaza kwa Tanzania kwamba wamefunga ndoa. Hivyo kila mmoja alikuwa anafurahia sana kuona kwamba sasa hivi Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na mke wake na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo Watanzania wakawa wanajiuliza ni kweli walifunga ndoa au ni story tu au kiki na vitu kama hivyo. Lakini baadaye tukaona picha za Diamond Platnumz akiwa kwa shehe pale anafungisha ndoa ya mkeka na Zuchu na mambo kama hayo. Basi tukaishia hapo na stori za ndoa zikaishia hapo. Lakini kumbe kuna baadhi ya Watanzania bado hawajaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amemuoa Zuchu, na hiyo inapelekea Diamond Platnumz kuendelea kusumbuliwa huko Instagram. Watu wengi wanatamani kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz kwa sababu pengine wanahisi hajafunga ndoa kweli na Zuhura. Sasa moja kwa moja baba mzazi wa Diamond Platnumz amemwomba sana Diamond Platnumz kwamba licha ya kufunga ndoa ya mkeka na vitu kama hivyo, itabidi leo hii Diamond Platnumz aamue kabisa kwamba anafanya sherehe kubwa ili wafunge ndoa na harusi kubwa kabisa Tanzania nzima ijue, kwa sababu pesa zipo. Hayo ndo maoni ya baba mzazi wa Diamond Platnumz, amini baba mlezi wa Diamond Platnumz Mzee Nasibu, anasema kwamba itabidi Diamond Platnumz atoke na ajifikirie kwamba itabidi tu afunge ndoa na Zuhura, kwa sababu Zuhura ni mwanamke ambaye ana heshima, na hata akifunga ndoa na Diamond Platnumz hakutokuwa na zile mshike mshike za hapa na pale na vitu kama hivyo. Ndio maana baba mzazi wa Diamond Platnumz anaomba sana Diamond Platnumz afunge ndoa na anamwomba sana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wafunge ndoa na waanze kuishi kama mke na mume, na Watanzania wajue kwamba ni kweli hawa watu wamefunga pingu za maisha. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali.